Ninatumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri, lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanajiandaa hii leo kuijadili hali ya nchini Sudani baada ya Saudi Arabia na Marekani kusimamia makubaliano ya kusitishwa vita kwa siku 7 kati ya pande mbili zinazozozana. Siku ya Jumapili, mashambulizi ya anga, ufyatulianaji risasi uliendelea kushuhudiwa katika mji mkuu Khartoum kabla ya kutangazwa makubaliano hayo. Usitishaji mapigano unatarajiwa kutoa nafasi ya kupelekwa kwa msaada wa kibinadamu kwa raia nchini humo na unatarajiwa kuanza baadaye leo Jumatatu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Marekani na Saudi Arabia Jumamosi jioni kufuatia mazungumzo yaliyofanyika mjini Jeddah. Nchi hizo mbili kwenye taarifa yao ya pamoja zilikiri juu ya kukiukwa kwa makubaliano ya awali, lakini zikasema makubaliano ya safari hii ni tofauti. Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiserikali wa Nchi za Mashariki mwa Afrika IGAD zimepongeza makubaliano hayo. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.